Katika mwaka wa fedha 2021/22 bodi iliazimia kupitia maeneo yote ambayo yalikuwa na shida za kihasibu na kufanya kazi na CAG ya kusafisha vitabu vya shirika kwa nia ya kuvifanya viwe na mvuto wa kibiashara. Na ni wakati huu sasa ambapo mimi niliingia, Mama Muro aliingia, Peter Ulanga aliingia na timu, na kwa msukumo na usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Rais tukaanza hatua za kusafisha vitabu. Maeneo yaliyofanywa kazi ni kupitia miradi ya zamani ambayo haikuwa imefungwa, kufuta madeni ya zamani ambayo yalianzia 2009 na kabla ya hapo, na kurekebisha maeneo mengine katika hesabu za shirika, ikiwemo kuondoa mali zilizokuwa zimekaa muda mrefu bila kutumika. Maana yalikuwepo mahesabu yana ukakasi wake. Hatua zote hizi zilifanyika ili kufanya mizania ya shirika iwe na mvuto wa kibiashara na kuweza kutekeleza mkakati mpya wa kibiashara bila kuathirika na mambo ya kihistoria. Tumeathiriwa sana na mambo ya kihistoria kwa muda mrefu. Tuko hatua za mwisho kuyamaliza, kuyafunga na kuachana nayo. Katika kipindi cha mwaka mmoja wa timu mpya, kazi kubwa imefanyika na bodi na management ya shirika la mawasiliano kusafisha vitabu vya shirika. Bodi walimuomba CAG afanye kaguzi mbili, kaguzi ya kwanza ya awali na kaguzi ya mwisho wa mwaka, hatua ambayo ilipelekea kufuta hati chafu. Tulikuwa tukipata hati chafu mfululizo kule nyuma, ikafutwa hati chafu iliyokuwepo na kuweza kupata hati safi. Hati tulionayo ni safi. Wizara ilielekeza shirika kuangalia maeneo ya kupunguza gharama na kuwekeza kwenye maeneo ambayo yanazalisha faida. Na ndio jambo ambalo Rais juzi alisisitiza, tuangalie maeneo ambayo yanatupa hasara, tuone namna ya kuyamanage, tuangalie kule ambako tuna faida zaidi, tuongeze nguvu. Kwa hiyo tuko hapa leo kuthibitisha na kutekeleza maagizo ya Rais. Kwenye mkongo tuna faida kubwa, na ndio maana tumeuleta TTCL na mkataba wa kwanza wanasaini leo, ndani ya miezi 6 watakuwa wamekimbizana na kuna kazi nzuri inafanyika. Yale maelekezo mengine tunaendelea kuyafanyia kazi. Hatua zilizochukuliwa zimeanza kuzaa matunda, ambapo kuanzia robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 2022/23 shirika limeanza kupata faida.